Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, na leo ikiwa siku tunakaribia weekend, tunajaribu kuongea mada ambazo zinatusaidia, ziko laini kidogo, za kiafya, za kimichezo na kadhalika. Na mada ya pili, bibi, tunaongelea nini?
Mada ya pili nasema kwa nini vijana wa siku hizi hufa katika umri mdogo,
Mada inasikitisha sana. Kwa nini siku hizi vijana wengi hufa katika umri mdogo? Ukiangalia mwaka uliopita tuna watu wengi sana vijana ambao tumewapoteza katika nchi yetu. Kuna wanamichezo, kuna wasanii, kuna juzi juzi tu hapo mwaka umeanza tunampoteza msanii mkubwa, rafiki yangu sana. Na ukiangalia katika miaka 50 au tuseme miaka 50 toka uhuru, kila miaka inavyoongezeka vijana tunazidi kufariki katika umri mdogo.
tofauti na miaka ya nyuma ambayo mtu ambaye mwenye umri mkubwa ndo anafariki.
Zamani walikuwa wazee ndo unaenda kuzika wazee zaidi, lakini siku hizi misiba ni ya vijana. Kwa hiyo tukasema tujaribu kuongea, kuna sababu za kisayansi ambazo ziko kwenye data hapa, lakini tupate mtazamo wa Tanzania. Je, tumeiona hii kitu bibi, au ni sisi tu Minibuzz tunaongea? Na je inatuathiri? Na je tunaweza kuizuia kwamba sisi vijana tulinde uhai wetu na tuweze kuishi tufikie umri kama wazee wetu hapa?
Na pia ni kwa nini inatokea?
Na kwa nini inatokea?
Vijana wa sasa hivi wana starehe nyingi sana.
Starehe.
Kuna mambo mengi wanayofanya bila kufikiri. Jambo la kwanza, kama hao wanaobuya unga na kila kitu, unafahamu, ndio ajili yenyewe wengi wanafariki na starehe nyingi sana. Kuna kitu inaua, starehe inaua.
Starehe inaua mzee wangu. Okay.
Utaona sasa hivi hata akina mama, sasa hivi akina mama wengi walevi wanakunywa sana pombe, pamoja na dadangu nitakusema, lakini wanakunywa sana.
Ambao sio kama mama zetu wa zamani.
Ah, mimi lakini sinywi.
Ukiuliza wewe unywe, ni masema tu, wewe unywe kama unywe kama unakunywa, lakini wanawake wengi sana, ukifikia saa 10 utaona watu wanatoa viti, asilimia kubwa wanawake.
Kwa hiyo sasa tunasema ndio mzee wangu. Kwa hiyo hawa madada na mabinti sasa hivi wanakunywa zaidi, inasababisha afya yao ishuke ili wanafariki wakiwa umri mdogo, ndio tunachosema.
Ndio.
Nikiangalia kwa watu ambao wamefariki yani katika umri wa ujana ambao ninawafahamu na mpaka leo inaniuma, kilichowasababishia sana ni kutumia vitu vikali, labda pombe hizi kali. Mtu anakunywa gongo, lakini chakula anachokula ni chakula hafifu sana, hakina vitamin, hakina kitu yaani labda kwa siku anakula mlo mmoja, lakini yeye anaendekeza sana gongo, bangi. Yaani ndio kitu ambacho kinasababisha kinadhootisha afya zao, hatimaye wanakufa. Pia wanafanya kazi zisizo halali. Yaani kufanya kazi zisizo halali inasababishia kwamba kwa upande mwingine watu wanaamini kwenye imani za kishirikina. Unaenda kuchukua kitu cha mtu anakufanyizia.
Shortcut.
Yaani shortcut.
Kwa hiyo vijana sasa hivi ushirikina pia unasababisha, ndio tunachosema.
Ndiyo, yeah.
Nikiangalia kwa system ya maisha ya sasa hivi, vyakula pia vinachangia.
Yeah. Vyakula.
Unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Tusiangalie swala la starehe. Wapo wazee walikuwa wanakunywa kipindi hicho mpaka wanabebwa. Tusitolee mifano sijui nani nani, lakini wapo wa watu enzi hizo ambao tumekuja kupata stori zao, lakini pia haijachangiwa kufa na mpaka leo mtu anadunda.
Makufa katika.
Umeona? Kwa hiyo swala la starehe ni swala ambalo tusilihusishe na swala la kifo.
Kuna ripoti iliyotolewa na WHO bibi, Shirika la Afya Dunia, mwaka jana Agosti, inasema zaidi ya vijana milioni 2.6 kati ya miaka 10 mpaka 24 hufa kila mwaka kutokana na sababu zinazoweza kuzuilika.
Milioni 2.
0.6. Unaona, anasema pia wasichana, hiyo ni average pia. Wasichana milioni 16 kati ya miaka 15 na 19 hujifungua kila mwaka. Pia hii inachangia na kusababisha kifo. Sababu wasichana wadogo ukijifungua na hiyo unafariki.
Umri mdogo.
Kila mwaka 20% ya vijana wanakuwa na matatizo ya akili yanayotokana na msongo wa mawazo. Miaka ya sasa hivi mchaka mchaka wa maisha uko faster sana. Unajua?
Yale yale ndo hapa mwingine mwingine ile.
Sasa kwa sababu ya stress, lakini maisha tu yalivyo, mchaka mchaka wa bongo, yani wanaita wenyewe bongo, ukilala ukompea sasa hivi wazee wetu wa zamani na sasa hivi mchaka mchaka kutafuta hela mkubwa sana. Kwa 20% wanapata stress ya mawazo. Inasemekana vijana milioni 150 wanatumia tumbaku, sigara. Milioni 150 duniani wanatumia hii sigara. Kwa hiyo sigara nayo ni mbaya. Nadhani takwimu tena imepanda, ni zaidi nadhani ukiangalia mwaka huu. Nasema pia inakadiriwa kuwa vijana 430 wa umri kati ya miaka 10 hadi 24 wanakufa kila siku kutokana na ugomvi, kugombana. Unajua vijana ubabe ubabe ile nini wewe wanapiga.
Utuchokozaje bwana, tunaambiaje? Na unasemaje?
Kwa hiyo fikiria vijana 430 duniani kila siku wanafariki kwa kupigana, kuchomana visu, umesikia sio mwenge, sio ukampiga huyu.
Unasemaje? Na anagombea shilingi tu labda au shilingi 100.
Nakumbuka kuna kesi moja ilisoma, tulisikia Mwenge mtu waliuana kwa shilingi 50.
Shilingi 50.
Tulisikia wale vijana Makonda wamepigana. Kwa hizo ni sababu zingine. Na pia inasemekana pia ajali za barabarani zinaua vijana 700 duniani kila siku.
Sio bodaboda, ndio vijana wanaoendesha.
Exactly. Kwa hiyo hizo ndo sababu zingine ambazo zinaenda.
Swala la ukimwi vile vile ni mojawapo ya sababu kuu ya vijana sisi kuathirika. Kwa nini? Vijana tuna matamanio mingi sana, aidha uwe na uwezo usiwe na uwezo.
Inaweza akatokea tu bibi ambaye ana uwezo wake akakulaghai wewe kutokana na ugumu wa maisha tunaoishi sasa hivi.
Sasa.
Hata mimi mwenyewe waweza ukanichukua kwa design kama hiyo. Lakini sasa kutokana niko makini na hili swala kwa sasa hivi, huwezi kunilaghai.
Pia maadili. Kwa mfano mtu labda nitoe mfano kwamba kama mzee alivyosema kwamba wanafanya hivi, wanachukua, wanaenda wizi hizi, hawafikiri vitu wanavyovifanya. Labda vijana wetu ndani wangekuwa na maadili yanamkataza strong yako ndani amejengeka kwamba nisifanye, natakiwa nisifanye hivi, natakiwa nisifanye hivi. Kuna watu ambao katika hii hawafanyi mambo ambayo yanaweza kusababisha hatari, labda vifo kwa wingi, kwa sababu wana maadili ndani yao.
Kama hivi pombe mtu anakunywa, si unajua misifa, na mimi nionekane nimefanya kitu fulani.
Kwa vijana ni umri ule ambao wanapenda sifa.
Sifa.
Ndio hicho kinachotukosti.
Kuna vidonge ambayo vinauzwa maduka madawa ya nani ya kizungu ambayo inaitwa mbandandu.
Nini?
Mbandandu wakarekebisha tena jina likaitwa mbaazi. Vidonge vya machizi vinauzwa maduka madawa ambaye si chizi, lakini au hamna mtu mwenye tiketi ya kusema huyu kapata hospitali ya uchizi ili avitumie vile vidonge, lakini utaona vimesambazwa nchi nzima.
Inaitwa maandano.
Mbandandu, mbaazi kwa jina lingine, yani vidonge vya kutumia ugonjwa wa uchizi.
Mbaazi hizo sasa hivi.
Hivi vingestopishwa kabisa, mtu awe ananunua kwa duka maalumu na cheti maalumu ambaye kinamjulisha yeye ni mtumizi wa vile mbandandu.
Kwa hiyo vijana wanaitumia hii.
Wanavitumia, kwani hata kwetu sisi ni maselela, asilimia nyingi vijana wanakufa sana kwa sababu ukila ile kama unavyomuona chatu yani mbwa anamfuata chatu mwenyewe bila kuoga.
Bila uoga.
Kwa maana hiyo anaweza akarukia ubavuni wa gari ili apande kwa njia ajifahamu.
Labda
Kwa hiyo ngoja kwanza.
kwa faida ya Watanzania
Hichi mimi sio kama hichi kitu tumekielewa vizuri. Kuna vidonge vinaitwa mbandandu
au mbaazi
Au mbaazi.
au mbaazi ambavyo vimesambazwa nchi nzima kwenye maduka ya
Nchi nzima kwa duka la madawa kwa ajili na
na wanaotumia.
madawa, ni kwa ajili ya watu wenye matatizo ya akili, lakini
matumizi yake ni watu wagonjwa wa akili.
Aha.
watu wanavinunua, na wewe umeshuhudia kijana akinywa hii na kujirukia kwenye basi.
Ndio inakuwa hivyo. Sasa mimi nilikuwa ombi langu ikatazwe, iwe inauzwa kwa ajili ya mtu maalumu ambaye yeye anatumia.
Wewe umewahi kuona kidonge cha mbandandu?
Vipo kama vidonge vya kuzuia kuharisha vya nani hivi. Vidonge vinazuia kwa tumbo la kuhara yani.
Vinazuia nini?
Viko kama vile kama Septrin.
Na nguvu yake. Viko kama vile. Sasa mtu anaweza kala hata 20 au 30, kwa hivyo anapoteza fahamu kabisa.
Fragile, viko kama fragile.
Kama flaje.
Umeshuhudia
Hilo jina ni lenyewe asili limewekwa na hiyo,
mbandandu.
Hiyo ya mitaani, lugha ya mitaani.
lina jina lake kabisa.
Sasa vijana ndio wanaipenda hiki kidonge.
Sasa ukipenda ukumbuki kufua, ukumbuki kula, na utapokaa unakuwa kama madawa ya kulevya haya ambayo yanakatazwa.
Hii kitu umeishuhudia ndugu yangu au umeiona?
Ipo sana, ipo.
Kweli.
Na wapo watu
Duka la madawa lote ulizia, anasema mimi nataka hivyo vidonge, utavipata vya machizi.
Na yani ni kama kwa nini vijana wanakunywa zaidi?
Yaani hiyo ni kilevi kama unavyoona pombe au madawa yenyewe ya kulevya original.
Kwa ukipiga ile una
Unabembea yani.
show watu alafu tubembea. Tumerudi kipindi ni Minibuzz, watu wameshuka. Mada ambayo tunaijadili ni mada ya kusikitisha kidogo ambayo inanitisha, maana ni mmoja wa vijana wa Tanzania ambao tunaangalia siku hizi vijana kufariki katika umri mdogo kuliko ukikompea na zamani. Kwa nini inatokea? Sababu tofauti kutoka kwa mitazamo tofauti ya Tanzania tofauti walioko kwenye Minibuzz hiyo wakitoa hoja zao tofauti.
Maisha nayoishi leo siishi kwa ajili ya leo, naishi kwa ajili ya kesho. Kwa kinachotakiwa wazazi wawadhibiti watoto tangu wakiwa wadogo, wawafundishe maadili mema. Ndio maana hata kwenye maandiko wameandika kwamba mtoto ukimfundisha katika njia njema atazikumbuka atakapokuwa mzee. Kwa wazazi wajitahidi wafundishe watoto, yaani wawape misingi ya maisha tangu wakiwa watoto.
Ni vyakula suluhisho. Kama tunasikia kuna mayai yamekamatwa, sijui yameletwa hapa yanatengenezwa kwa maboksi. Kwa hiyo inatokana na hivyo mpaka vijana, na walaji wakubwa sana ni vijana.
Oh, chips mayai.
Ni hilo.
Watanzania wameongea, wametoa hisia zao, wametoa hoja zao kwenye kipindi cha Minibuzz ambacho lengo letu ni kuelimisha na kufungua mitazamo ya Watanzania kila siku kwa nusu saa nzito ya majadiliano mlioshuhudia hapa. Tumetoka kumaliza mada ya pili na wengi wamesema kwamba starehe, wamesisitiza sana starehe, maisha, maadili, sababu maadili yanasababisha wewe uishi lifestyle fulani, na hiyo lifestyle ikiwa ya kistarehe na ni hatari kwako. Utapigana, utalewa, utaendesha, utagonga, utachukua mwanamke, utafanya nini na nini, zote zinaingiliana. Lakini pia kuna sababu zingine za kiafya, vyakula, vya mazoezi, ya stress. Kwa hiyo jitahidi kijana katika mwaka huu, azimia kuishi maisha ambayo ni salama zaidi na kujikinga zaidi na kuwa makini juu ya afya yako, maana tunapotea wengi kama mlivyoshuhudia mwaka uliopita. Mwaka huu huwa mabadiliko.
Ni kweli kabisa, wengi ndani ya Minibuzz wameongelea kuhusu madawa nayo mnayotumia ya kulevya sio mazuri. Kwa mfano anasema kuna mbandandu, mbaazi hizo nasema hizo balaa.
Basi bandana
Angalieni vijana sasa hivi, wakati mwingine kabisa kuwa ni makini
piga 18 baadaye una bang.
mpaka 20.
Nakwambia una bang. Unajua ku bang bibi?
Alafu nikikuona wewe na kukunja tu. Wewe bwana vipi wewe?
Ana bang.
Uko katika kituo hapo?
Mimi na bang. Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz, kipindi cha Watanzania kinachopa fursa kuongea. Lakini kabla tujaondoka, hebu tena tuongee na ripota zetu wa mikoani, watuambie kuna mada gani ya kesho.
Habari wa Tanzania, Minibuzz bado ipo katika mkoa wa Morogoro. Mada yetu ya Jumatatu inasema kwamba je, ni rahisi kukataa rushwa? Tupate maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Kinachosababisha mtu kupokea rushwa ni kutokana na hali ngumu ya maisha.
Unajua maisha ya Mtanzania yamegawanyika. Yule mwenye nacho anaendelea kuwa nacho, ambaye hana ndio kabisa hawezi kupata.
Kwa hiyo kwa hali kama hapo, mimi sidhani kama hiyo rushwa wanasema watazuia, inawezekana wakazuia kabisa.
Inaendelea kwa sababu hakuna sheria ambazo zimesimama katika kuwaadhibu wala watu ambao wanahusika katika kula rushwa.
Kama mtaweza kuwawezesha walioko katika hizi sekta za rushwa kwa kuwapa yani tuseme salaries ya kuwatosha, yule mtu akaweza kuafford maisha yake, hataweza kupokea rushwa, na hata akipewa rushwa hatakubali.
Tumerudi, tumetoka kupata Buzz Pop na kujua mada ambayo tutaijadili kesho kwenye kipindi kingine cha Minibuzz, na tumefika mwisho wa harakati hizi. Lakini tusikose kuonana kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook na Twitter na YouTube uelewe harakati hizi kwa undani zaidi. Na kama tulivyosema mwanzo wa vipindi hivi mwaka 2013, mwaka huu Minibuzz itakuwa inakuja zaidi kwenye jamii, itashirikiana zaidi na wadau tofauti. Tutaendelea kuja kwenye mikoa mingine ambayo hatujafika. Bibi, kuna mikoa gani tuliorodhesha ambayo hatujafika mwaka huu?
Tuliofika tusiofika. Hatujafika kuna Mara, Tabora, Kigoma, Shinyanga, Ruvuma, Simiyu, Manyara na mingine mingi.
Kuna Musoma, Tabora, Kigoma tunaenda, Shinyanga tunakuja, Simiyu, Manyara na mikoa mingi. Kwa hiyo kaeni chonjo, Minibuzz inakuja, shughuli nyingi, tutakuwa na vitu vingi, matukio tofauti tutakuwa tunafanya. Shiriki na ufahamu na uwe sehemu ya harakati za kuinua maisha ya Tanzania. Tumemaliza kwa leo, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Toa hoja.